Kikosi cha wanariadha 21 kitakachowakilisha Kenya kwenye Olimpiki ya walemavu nchini Ufaransa kimekamilisha mazoezi ya miezi 2 katika kaunti ya Nandi. Timu hiyo inayojumuisha wanaume na wanawake kutoka vitengo 14 imekuwa ikinoa makali katika uwanja wa Eliud Kipchoge Complex mjini Kapsabet na sasa iko tayari kuelekea Ufaransa kwa mashindano ya Olimpiki.
For the first time in history tumequalify athletes katika different events. Tuko na matumaini kubwa sana kuleta medali round hii.
Our athletes are global athletes, then they compete at global events, and that is why you guys are going for Olympics. Next year you guys are going for World Championships and many other global events. What we can do ourselves as a county, and that is why as much as we are going to do a world-class stadium here in Kapsabet, what we thought was important to start with is a training facility.
Kwa wale viongozi wenu ambao walipenda kuja hapa, because when they asked me to give them the facility, we were not very sure that it was going to work out. So I told Ochieng, no, we are not ready. Wait until we have equipped.
Naam, tunakomea hapo kwa mchana huu wa leo. Muda wote huo mlikuwa na mie wenu Swale na kutakia mchana mwema.